Tumshukuru Bwana. Mtakatifu Mungu wa Israel, asante kwa ajili ya fursa hii na asante kwa ajili ya wakati huu ambao umeuachilia makatara boshika takabosanda radaya bashiko rokoza radaya. Asante kwa ajili ya upako wako na asante kwa ajili ya utukufu wako ambao utajifunua dhahiri kupitia neno lako kwa ajili ya kutuwisha na kwa ajili ya kutuelekeza. Amen. Amen. Kichwa chetu cha somo kinasema, kinatoka kwenye kitabu cha Isaya 45 mstari wa 3. Tumishi, tusome.
Nitasoma neno la Bwana. Nitasoma neno la Bwana kama ilivyoandikwa kitabu cha Nabii Isaya sura 45 mstari wa 3. Neno la Bwana linasema, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli.
Kichwa chetu kinasema Hidden Riches of Secret. Hidden Riches of Secret. Mali zilizofichwa za mahali pasiri. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako una mali zako zilizofichwa. Mwambie jirani yako una mali zilizofichwa za mahali pasiri. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie tena, mshike mkono, mwambie una habari? Una taarifa? Mgeukie, usimwogope, mgeukie. Mshike mkono, msalimie. Bwana Yesu asifiwe. Ninasikia furaha ya ajabu sana kwa sababu najua somo hili litavusha watu sana. Bwana Yesu asifiwe. Najua somo hili litaachilia baraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Hili ndo neno ambalo litatuongoza katika safari hii mpaka tutakapofika mwisho. Amen. Kwa Biblia inaposema nami nitakupa hazina za gizani, ina maana hapo ulipo haujakamilika bado. Hapo ulipo bado hujakamilika. Ina maana kuna vitu kwenye maisha yako ambavyo aidha vimepunjwa au haujawahi kabisa kuvi-experience, kuviona, na hata ndoto za kwamba hivi vitu vitakuwa kwangu, hata ile hali ya kuwa na pressure ya kutaka kuwa jinsi hivyo haujawahi kuwa nayo. Tunapozungumza kwa habari ya nitakupa hazina, maana yake hazina ndio kitu ambacho kinatakiwa kihusike kuendesha maisha yako. Na tunapozungumza kwa habari ya hazina, tunazungumza kwa habari ya center of your blessing, kituo chako cha baraka, kituo chako cha baraka. Kwa hiyo Biblia inasema nitakupa hazina za gizani, maana yake kuna kituo chako cha baraka ambacho kimewekewa giza. Na siku zote giza huzuia. Siku zote giza hutengeneza mazingira ya kusababisha kitu ambacho kilitakiwa kionekane katika usahihi kishindwe kuonekanika katika usahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia inasema, nami nitakupa hazina za gizani zilizofichwa mahali pasiri. Maana yake, my Jesus, kuna vitu ambavyo you deserve to have them, unastahili kuwa navyo, lakini hivi vitu vimefichwa kwako. Kuna kitu ambacho wewe haukioni, lakini Mungu kila kikiangalia anakiona kwako. Kuna kitu ambacho wewe ukitazama haukioni. Hata uvae miwani yenye lenzi ambayo anavaa mtu ambaye jicho lake halina uwezo kabisa wa kuona, ile lenzi haiwezi kakuza iko kitu kakiona, kwa sababu ni kitu ambacho ni cha kwako lakini kimefichwa. Lakini giza ndio kimesababisha iko kitu kifichwe. Lakini hiki kitu hakijafichwa mahali pa kawaida. Hiki kitu kimefichwa mahali pasiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mahali pasiri ni mahali pa namna gani? Mahali pasiri. Najua hili andiko mmelisoma sana. Wangapi ushalisoma sana? Na mara ngapi ushafanya maombi ya kurudisha? Nyosha tu mkono wako. Vimerudi? Jamani, tuambizane ukweli tu. Vimerudi? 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 I still ask God, kwa nini hili somo nisilifundishe Dar es Salaam? It is heavy. Na Mungu atujalie ndugu zangu, tuwe tunasafiri salama na kurudi salama, kwa sababu hakuna kitu ambacho adui waga anakasirika sana mpaka kama akiguswa kwenye eneo lake linaloitwa mahali pasiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivi vitu vipo, lakini wewe umewekewa giza usivione. Umewekewa giza pamoja na uwezo wa kuvitazama usivitazame. Pamoja na uwezo wa kuvifikia usivifikie. Hapa tuzungumze kwa habari ya baraka za mafua ya kuku. Kuku anaumwa mafua asubuhi, muda si mrefu anakufa, anakata moto. Sizungumzi kwa habari ya baraka leo unafurahia laki, baada ya muda laki haipo, unaanza tena kulia. Sizungumzi kwa habari ya leo unafurahia you have a good work, after a while umeshuka, you don't have it. Nazungumza kwa habari ya entire pressing, baraka ya ndani ambayo ndiyo inatengeneza external results. Baraka ya ndani inayotengeneza baraka ya nje. Kwa hiyo Biblia inaposema nami nitakupa hazina za gizani, maana yake nimekwambia hazina za gizani, hazina maana yake center of blessing, maana yake kila mtu ana kituo chake cha baraka.
Lakini hiki kituo cha baraka kimewekewa giza. Kwa hiyo kama kituo cha baraka kimewekewa giza, maana yake hiki kituo kina kiwango cha baraka, kuna kiwango cha mali ambacho kituo hakiwezi kikavutia hizo baraka zije, hizo mali zije. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kusema unaenda kituo cha ndege wakati wewe una giza la kwenda bus stand. Bwana Yesu asifiwe. The difference, ukisema ndege unasema I will land, nitatua muda fulani. Basi unasema nitafika. Hata lugha zinafanya eh? Hata lugha zinafanya. Sasa the same to the blessing, sawa sana baraka, kwamba kituo cha baraka cha basi kitafutia nini? Kuna kipindi zilikujaga basi zinaitwa Scandinavia. Ticket ya Scandinavia, it was total different. Yaani ilikuwa kwa ujumla wake ni tofauti na ticket ya mabasi yanaitwa Sasi. Si ilikuwa kwenda kwetu Kahama unapanda Sasi Limited, unaondoka leo unafika kesho. Ticket tofauti kabisa. Tiketi tofauti. Kwa hiyo anaenda kwenye basi la Scandinavia, atafika, atapewa chai kwenye gari, atapewa maji. Wewe Sasi Limited kule mnashindana tu kufunga viporo vya chapati na ndizi za kukaanga na kuku za kuoka. Kwa nini? There is a difference. Kuna tofauti. Kwa hiyo Biblia inaposema nitakupa hazina zilizofichwa gizani, maana yake kuna kituo, na katika iko kituo cha baraka kuna giza limeongezwa. Kwa hiyo kama kuna giza limeongezwa, maana yake tayari kuna kitu kinakuwa kimefichwa, na iko kitu kikiwa kimefichwa, hakuna kitakachovutwa na kile kituo cha baraka. Tofauti ya kituo cha baraka chenye giza, hiki kituo cha baraka chenye giza siku zote kinavuta matatizo, hakivuti solution, hakivuti utatuzi. Kwa hiyo kama ni kwenye kazi, siku zote zitakupeleka kwenye kituo cha kazi ambacho hakitaachilia baraka kwako. Kila siku kitakuwa kinaachilia hasara kwako. Kama ni kwenye biashara, itakutengenezea aina ya biashara ambayo inapokuja kwenye kituo ulichopo kitajaa kudhulumiwa, kitajaa madeni kwa sababu ya lile giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa una maombi sana, lakini maombi yako yakawa yamedhibitiwa, hayaendi kuvuruga kwenye eneo la baraka. Unaweza ukawa una maombi sana, lakini yasitengeneze utisho kwenye iko kituo, kwa sababu tayari kuna giza. Na ili giza linafanyaje? Linashughulika na zile mali zilizofichwa mahali pasili. Kwa nini mahali pasili? Mahali pasili. Mahali pasili, mahali kwingine wanazungumza madhabahu ya mahali pa juu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema kwa maana ile maskani ya Bwana aliyoyafanya Musa jangwani na madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa vilikuwapo wakati huo mahali pa juu pa Gideoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mahali pa juu ndiko ambako katika lugha nyingine panaitwaga mahali Pasiri, ambako kabla hujafika mahali pasiri unaanza katika uwanda wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unakuja katika uwanda wa ndani, alafu unakuja patakatifu, alafu unakuja mahali pasiri ambako panaitwa patakatifu patakatifu. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Hebu nitajie. Uwanda, alafu ehe. Sasa huu uwanda wa nje ni eneo la nje la kabla haujapafikia kwenye maskani ya Mungu husika katika hilo eneo. Kwa hiyo uwanda wa nje ni eneo la nje, lakini uwanda wa ndani ni unaanza kuingia katika nini? Eneo ambalo liko madhabahu. Kwa hiyo unapokuja patakatifu sasa ni maandalizi pa kwenda patakatifu patakatifu. Kwa hiyo huko kwenye uwanda wa nje utakutana na walinzi ambao wanazuia watu wasiingie kwenye uwanda wa ndani. Kwa lugha nyingine ni hii: Abeli na Kaini walienda kutoa sadaka mahali pasiri. Walipoenda kutoa sadaka mahali pasiri, ndiko mahali pa juu. Walipoenda kutoa kule sadaka, Mungu alijifunua kwa Abeli au kwa Kaini? Kwa Abeli. Huyu Kaini akaingiwa na chuki, lakini kwa kuwa wako mahali pa juu pasili, kwa kuwa wako kwenye maskani ya Mungu, kwenye kituo cha Mungu, na utukufu wa Mungu ulishuka kwenye lile eneo, Abeli akashawishika kwa maneno ya ndugu yake. Nitafutie hiyo scripture, nitafutie mstari. Aliposhawishika, akashawishiwa, akashushwa chini, akapelekwa kwenye uwanda wa nje. Alipopelekwa kwenye uwanda wa nje ndipo akauawa. Do you get my point? Unaelewa mpaka hapo? Abeli ni mtu ambaye kwa Mungu alikuwa ana faida. Ni mtu ambaye kwa Mungu alikuwa na manufaa. Unaweza kujiuliza kwa nini? Kwa nini Mungu aliruhusu Abeli aliyekuwa ana moyo wa ibada afe, alafu Kaini apate nguvu ya kumuua? Kaini alipata nguvu kwa sababu alimtoa kwenye maskani, alimtoa mahali pasili pa Mungu aliye hai. Kwa hiyo alipomtoa mahali pasili akamshusha wapi? Kwa hiyo alipomshusha chini, kilichofuata akamuua. Kwa nataka nikuoneshe kulikuwa kuna giza ambalo pamoja Abeli ana hazina, ana mali, lakini kuna giza ambalo lilikuwa limemficha Abel somewhere. Na hilo giza lililokuwa limemficha somewhere lilimruhusu kwenda mahali pasili, lakini bado kuna uhalali ulikuwepo, Abeli akauawa. Sasa siko leo kwenye kukuelezea kwa nini Abeli aliuawa na kuonesha nguvu ya mahali pa kwamba ndiko palipo na maskani ya Mungu au miungu. Kwa hiyo kuna tofauti ya mtu kuzuiliwa na uwanda wa nje, kuna tofauti ya mtu kuzuiliwa na uwanda wa ndani, na kuna tofauti wa mtu kuishia patakatifu, na kuna tofauti wa mtu kuishia patakatifu patakatifu. Mwelezee mwenzako hapo.
Leo naweka foundation. Ili somo ukiwa mvivu hautanielewa. Yaani nakuhatarisha, ili somo ukiwa ni mvivu na ukiwa hujachoka hali yako ya kuishi na maisha unajua hamna kitu kibaya kama kuishi kwa mafungu mafungu. Baraka za mafungu fungu. Na siku tutakayomwadhimisha Mungu wa mahali pasiri utashangaa. Utashangaa. Ninakuhakikishia katika maisha yako yote ya kumtafuta Mungu, hakuna siku utakayofurahia neema kama ya kumuinulia Mungu ibada ya mahali pasiri. You will enjoy it. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakuahidi katika jina la Bwana. Amen. Si kwa uweza bali ni kwa uwezo. Kwa nini? Nisomee hiyo scripture.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8. Neno la Bwana linasema, Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua.
Okay. Kaini anamwambia ndugu yake waende wapi? Yaani kwa lugha nyingine ni hii. Wamefika sasa. Tuchukulie hapa ndio patakatifu, sio? Hapa juu ndio mahali pa wapi? Kwa hiyo namconvince huyu ndugu yangu. Tushaachilia sadaka kwenye maskani ya Mungu, mahali ambako kuna kituo cha Mungu. Kwa pamoja tayari tushaachilia sadaka. Kwa hiyo ninamconvince sasa huyu ndugu yangu kwamba tushuke twende kwenye uwanda wa. Kwa hiyo akatolewa mahali pa. Kwa hiyo alipotolewa mahali pasili pale, maana yake kuna anointing. Kuna upako ambao siku zote uko mahali pa. Yaani kuna upako ambao siku zote huko hapa mahali pasili, na kuna upako ambao huko patakatifu, na kuna upako ulioko kwenye uwanda wa ndani, lakini pia kuna uwanda wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza ukaelewa mahali pasili. Kwa hiyo Mungu anaposema nitarudisha za mahali pasili, maana yake ni eneo la madhabahu ya mahali pa juu palipotengwa. Mahali pasili ni pametengwa kwa kuwekwa wakfu kwa ajili ya maazimisho ya kiibada. Kwa mtu anakuambia mahali pasili, karabasha. In my life, kilichobadilisha maisha yangu na kinachonipaga nguvu kila siku ni siku niliyoelewa siri ya kutafuta mahali pasili pa Mungu. Palihamisha mtazamo wangu binafsi juu ya Mungu na nafasi ya Mungu. Hapa mahali pasili si mahali pa kila mmoja. Tunaweza tukawa wote tunahubiri gospel, injili, wote tunafunga pamoja, lakini kufika mahali pasili ni kitu kingine. Na ikiwa kuna kitu ambacho adui anapambana nacho kwa wanaomtafuta Mungu ni kufika mahali pasili. Kwa sababu unapofika mahali pasili hakuna anayeweza hakahendo upako au utukufu wa Mungu ambao unajifunua katika eneo la siri. Karabasha. Kwa hiyo unapoitazama madhabahu, ndio maana utakuta kwenye madhabahu nyingine wanawekaga mnyororo, wanapazuia. Ndio maana unakuta si kila mtu atakayeweza kupanda katika hiyo nini Madhabahu. Kwa sababu kwa tafsiri ya kiroho, kwa ujenzi wa kimadhabahu, Mungu anahitaji maskani. Na si kila mahali panaweza pakawa maskani. Ni kweli Mungu wetu yupo, yuko, niko ambaye niko. Lakini kuna maeneo ambayo Mungu anaamua kuyafanya kuwa maskani. Sasa hayo maeneo ambayo Mungu anaamua kuyafanya kuwa maskani ni mahali ambako ameweka kiti chake. Maana yake kiti cha Mungu kinapokuwepo mahali, maana yake nafasi yake ipo. Na nafasi yake Mungu inapokuwepo, maana yake panakuwepo na nguvu na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu Abeli na Kaini wameshika sadaka. Abeli ameshika sadaka ya moyo wa kupenda. Anaenda kutafuta utukufu wa Mungu mahali pasiri. Usisahau hili. Mahali pasiri kwa lugha nyingine ni mahali pa juu. Kwa lugha nyingine ni madhabahu ya mahali pa juu. Tafsiri yake ni hii: ni mahali palipotengwa kwa kuwekwa wakfu kwa ajili ya maazimisho ya kiibada. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu Habeli anachoenda nacho mahali pasili, mahali pa juu, anaenda na sadaka. Hii sadaka ambayo anapanda nayo mahali pa juu ni sadaka kwa ajili ya kumuinulia Mungu ibada. Maana yake ni sadaka kwa ajili ya kufungamanisha roho yake, kuifunga roho yake, kuikabidhi roho yake kwa yeye Mungu aliyoko katika hayo maskani yafayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika lugha nyingine ndakuonesha Biblia, wanatumia lugha ya mlima kwamba alipanda kwenye mlima. Kwa lugha nyingine wanatumia lugha ya kwamba alipanda kwenye mlima. Kwa unapoona ya kwamba alipanda katika mlima, maana yake unazungumza kwa habari ya mahali palipokuwa pametengwa. Ndio maana utakuta katika koo nyingine, katika mila nyingine, ibada zao lazima wakazifanye juu ya milima. Usifikiri tu wanapenda kwenda juu ya milima. Wanaenda kwenye milima kwa sababu ndiko kuna madhabahu yao ya mahali pa juu. Na nguvu iliyoko madhabahu ya mahali pasili, mahali pa juu, it is quite different. Ina tofauti na madhabahu ya mahali pa chini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna mahali kwenye Biblia wanasema waliwapitisha mabinti zao wakagongwa na muhuri wa moto katika madhabahu ya mahali pa juu. Kwa lugha hiyo, madhabahu ya mahali pa juu, mahali pasili, ndio mahali ambako kuna muhuri wa moto. Ndio maana kuna vitu mtu akimuinulia Mungu ibada mahali pa juu, na Mungu akagonga muhuri ya kwamba huyu biashara haitamtupa, huyu uzao hautakauka, huyu umiliki hautaondoka, huyu mali hazitaondoka. Mungu akishagonga ule muhuri mahali pa juu, maana yake hakuna chochote kile kinachoweza kuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usisahau mahali pa juu ni mahali palipowekwa wakfu, na hakuna mahali ambako miungu wanapapenda kama hapo. Musa angekuwepo leo ningempigia simu kwenye WhatsApp call, au ninge drive nimfuate nimuulize, Kwa nini Mungu hakukupa zile sheria? Kwa nini Mungu hakukupa mahali pa chini? Kwa nini Mungu alikupeleka kwenye maskani, mahali pa juu kwenye mlima Sinai, ndipo akaachilia sheria? Ushawahi kujiuliza kwa nini Mungu? Tafutie hilo andiko. Leo mtakuwa sharp sharp. Tafutieni. Kwa nini Mungu hakumpa Musa zile sheria? I was saved, nilikuwa namtumikia Mungu lakini sina identity. Yaani namtumikia Mungu lakini sina utambulisho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani namtumikia Mungu sina nini? Nakupa story ya kweli ya maisha yangu. Namtumikia Mungu sina nini? Sina utambulisho. Mimi sio motivation speaker. Nikwambia ukifanya hivi utapata milioni 100. Wakati yeye mwenyewe hajaenda kufanya akapata milioni ngapi? Mimi maisha yangu ni nadharia tosha. Niliyoishi na kutenda na kufanya na kuona. Kwa nimemtumikia Mungu na hubiri injili, I'm broke. Lakini unaona mahali unafanya kazi ya Mungu hawana appreciation. Hata kuambia mtumishi Mungu akubariki. Kwa nikasema haya maisha mpaka lini? Kuna mwaka mmoja nikiwa najiandaa kwenda kuhubiri mkesha wa kuaga mwaka, namuuliza Mungu, mwakani kwenye msimu mpya natembeaje? Na mimi kila ikifikaga Novemba mpaka Disemba, waga ni wakati wangu wa maombi ya maandalio ya msimu wa mwaka ujao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi waga siingii mwaka tu ule usiku. Lazima nitengeneze mbegu ya kuhakikisha katika msimu huo hiyo mbegu itanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika ule usiku wa kuvuka mwaka, sitakagi tu niingie na excitement ya kwamba mwaka umeisha. Waga nataka nijue naingia na nini kiroho mwaka unaofuata. Na hiyo ndio kanuni. Kwa Mungu, naingiaje kwa habari ya wito ulionipa? Naingiaje kwa habari ya familia nilionayo? Kwa habari ya vitu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, tunapoanza mwaka tunaomba mengi mazuri, lakini ni kweli mwaka mzima nitaishi katika hayo mazuri? Je, nitakapopita katika changamoto yoyote, neema yako itatosha? Kwa hiyo nikiwa katika wakati wa mwisho, Mungu kote amekaa kimya. Lakini katika jioni hiyo nikiwa najiandaa na ibada, alinishangaza sana. Kwa sababu wakati namuinulia Mungu ibada hiyo, ndipo akanipeleka mahali pasili. Bwana Yesu asifiwe. Akanipeleka mahali korobo shakarabasa. Akanipeleka mahali pasili pa kumuinulia ibada. Nikashindwa kuongea. Nikakaa pale muda mrefu sana hapo mahali pasili. Alafu akanisemesha kwa habari ya Musa. Akanambia, Musa nilimuita muda mrefu, nikamuita mlimani, nikamwambia Musa, unaona nini? Akanambia anachokiona. Lakini kabla sijamuita Musa ili nitoe vitu vyake vya siri vilivyokuwa vimefichwa. Hazina ya Musa ilikuwa imefichwa kwa sababu alikuwepo kwenye nyumba ya Farao. Kwa hiyo kwa Musa kuwepo kwenye utumwa wa Farao, karandaya, kwa Musa kuwepo katika nyumba ya Farao, pamoja alikuwa anakula chipsi, pamoja alikuwa anakula kitimoto, pamoja alikuwa anahesabika kuwa ni mwana wa Farao kwa sababu alichukuliwa na mtoto wa Farao, lakini bado Musa alikuwa yuko utumwani. Bado identity, bado utambulisho wa Musa ulikuwa anatokea kwenye kabila 12 za Israeli. Kwa hiyo kama Musa alikuwa bado anatokea kwenye kabila 12 za Israeli, maana yake bado Musa alikuwa anahesabika yuko utumwani, pamoja yuko kwenye jumba la Farao. Unaweza ukawa upo kwenye nyumba ya Farao, ndio ofisi yako, Ndio mahali unakotafuta uchumi wako. Lakini pamoja huko hapo kuna vitu vyako vimefichwa. Kuna kituo chako cha baraka kimezuiliwa. Kuna eneo lako wameficha, lakini walioficha ni mahali pasiri. Ndio maana Musa, ikiwa kuna kitu ambacho kilimtesa ni utambulisho wake kwa wana wa Israeli. Kwa sababu alipokuwa anakaa kwa Farao, alikuwa anakaa mahali pasiri. Kwa sababu Farao ndio alikuwa ameshikilia kiti cha Misri. Kwa kitu ambacho kilimtesa Musa, identity, utambulisho. Na hakuna kitu kigumu kwenye maisha kikiharibika kama utambulisho. Unapokuwa na utambulisho, ndio gate pass yako ya kuingia mahali, ndio gate pass yako ya kutoka mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote kitambulisho ndicho kinamwelezea mtu. Ndio maana katika kitambulisho kuna jina, kuna kila kitu. Musa ametoka kwa Farao na kazi aliyopewa ni kuokoa Israeli. Kwa hiyo ukiniuliza kwa habari ya wito wa Musa, sina mashaka, kwa sababu tayari Musa alishaitwa na Mungu akamwambia mimi ndio niko ambaye niko. Tayari Musa alikuwa na uhakika yuko na Mungu, lakini kuna utambulisho Musa hakuwa nao kwa wana wa Israeli. Unaweza ukawa kweli wewe Mungu amekwambia nimekubariki uingiapo na utokapo, lakini unapoenda kwenye eneo la baraka hauna kitambulisho. Haleluya. Haleluya. Wangapi wananielewa muda huu mpaka muda huu? Mandaranda ya bashanda. Mmeipata? Nisome nielezee kwa mfano. Ni 19 sio?
Kutoka 34.
Kutoka. Ngoja turudi ya 19 kwanza. Na nivumilia, vitu vingi vinakuja tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haviko kwenye notes zangu za leo, vinakuja, kwa hiyo siwezi kuvizuia. Kutoka 19 mstari wa kwanza. Mwezi wa tatu baada ya kutoka Waisraeli katika nchi ya Misri, siku hiyo wakafika jangwa la Sinai. Nao walipokuwa wameondoka Refidimu na kufika jangwa la Sinai, wakatua katika lile jangwa. Israeli wakapiga kambi huko wakiukabili mlima. Musa akapanda kwa Mungu. Musa akapanda wapi? Akapanda, sio akaenda, akapanda. Musa akapanda kwa Mungu, na Bwana akamuita toka mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuwataarifu wana wa Israeli maneno haya. Nataka ujiulize swali hili. Ulikuwa ni mwezi wa tatu baada ya kutoka wa Israeli katika nchi ya Misri. Siku hiyo wakafika jangwa la Sinai. Wametoka wapi? Kwa hiyo tayari kuna miracle, tayari kuna muujiza mkubwa sana umefanyika, lakini bado kuna kitambulisho Musa hakuwa nacho. Biblia inasema nao walipokuwa wameondoka Refidimu na kufika jangwa la Sinai, they're still in transit, bado wako wapi? Safarini, njiani. Wakatua katika lile jangwa. Israeli wakapiga kambi huko wakiukabili mlima. Kwa hiyo Israeli wote walipiga kambi kuelekea wapi? Maana yake Israeli wote waliishia kukaa kwenye uwanda wa ndani.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Musa akapanda kwa Mungu na Bwana akamuita toka mlima ule. Kwa hiyo Musa alivyopanda kwa Mungu, maana yake alienda patakatifu patakatifu. Maana yake Mungu alimuita kwenye kituo, kwenye ile maskani yake. Bwana akamuita toka mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuwataarifu wana wa Israeli maneno haya. Maana yake alipoitwa akafika patakatifu patakatifu. Alipofika katika nyumba ya Mungu patakatifu patakatifu, ndipo Mungu akatoa taarifa, ndipo Mungu akaachilia maneno. Maandiko yanasemaje? Mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Maana yake Mungu anasema na Musa, asemi na Musa wengine wote wakasikia. Patakatifu patakatifu ni mahali ambako Mungu anakuambia so and so unaenda kufanya 1 2 3. Ni mahali ambako anaachilia maelekezo. Ni mahali ambako anaachilia maelekezo. Ndio maana siku ambayo tutafanikiwa kumuinulia ibada, utashangaa Mungu anaachilia maelekezo ya mambo yaliyopo na mambo yajayo. Na ni mahali ambako hata jirani yako hataweza kusikia. Ni mahali ambako hakuna yoyote atakayepokea maelekezo zaidi yako. Kwa inapofika mahali pa kwenda patakatifu patakatifu, ni mwaliko binafsi ambao Mungu anauachilia kwenye maisha ya mtu. Unaweza ukafika mahali pa juu, Mungu akakwambia nimekuita duniani wewe uuze tembele. Kitakachokupa utambulisho kwenye maisha yako sio ufugaji wa kuku, ni kuuza majani ya matembele. Kwa unatoka kwenye ibada ya namna hiyo, unaenda kutafuta majani ya, unashangaa tu kila unakopeleka yanakubarika. Au unaweza ukaanza kwa pingamizi, lakini kwa kuwa una maelekezo ambayo umeyapata mahali pasili, mahali pa juu, utashangaa katikati ya ugumu unaopitia haukati tamaa. Hata ukichoka unapata nguvu, unasonga mbele, unasonga mbele. Kwa nini? Kwa sababu hilo neno liligongwa muhuri kutoka patakatifu patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Musa, ameitwa mahali ambako karabasha wazee wa Israeli kawaweka kwenye chini kwenye mlima. Na kwa kipindi kile Musa asingeweza kupanda mahali pa juu kama hana msaidizi yoyote. Lakini ilipofika saa ya Musa kupanda mahali pa juu, hii ni siri ya ajabu kanisa. Hii ni siri ambayo adui ametuficha mara nyingi sana. Hii ni siri ambayo adui ametufanya kila siku tujione wanyonge. Tuone ya kwamba kupanda mahali pa juu ni jukumu la nabii, ni jukumu la mitume. I will teach you the truth of the Lord. Nitakuelezea ukweli wa huyu Mungu ili umfurahie na umtafute. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali ambako Musa anaenda, Mungu anamwambia ni mimi niliotoa kwenye mikono ya Farao. Sikilizeni Israel, nataka niachilie maelekezo. Si maelekezo kwa ajili yenu peke yenu, ni maelekezo paka ya taifa zima la Israel. Kwa hiyo Musa anapanda kwa ajili ya kabila Za Israeli kupewa maelekezo. Musa anapanda, anapewa kanuni ambayo itasababisha Israeli waweze kuishi. Na ndio maana hakuna vurugu kubwa kama vurugu ya kupanda mahali pasiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jesus. Mungu anamwambia, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani. Angalia neno ambalo Mungu analigongea muhuri. Maana yake Mungu hapa anamuelezea Daudi. Kabla Daudi hajakuwepo anamuelezea hapa. Kwa sababu Daudi ndio mtu wa kwanza kukaa kwenye kiti cha kifalme na akawa na upako wa kikuhani. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Alikuwepo kuhani nani yule Melkizedeki, ambaye maandiko haya hayaelezei hata asili ya ukoo aliyotokea, asili ya familia aliyotokea. Huyu ni kuhani ambaye unamuona anakutana na Ibrahimu kwa mara ya kwanza baada ya Ibrahimu kutoka kupambana vita, na Ibrahimu akakabidhi sadaka kwa yule kuhani. Alafu maandiko hayamwelezi tena kwa habari ya yule kuhani. Alafu anakuja kuelezewa kwenye kitabu cha mwishoni, kwenye kitabu cha Waebrania anaelezewa huyo kuhani ambaye anafananishwa na ujio wa Kristo Yesu. Lakini hapa Mungu anaeleza kwa habari ya kofia ya kiti cha kifalme. Maana yake Mungu anamwambia, nitahakikisha katika kabila 12 za Israeli nitaweka kiti changu cha utawala. Maana yake Mungu anazungumza mwisho mwanzoni. Bado Israeli hawajamkorofisha hapa. Bado Israeli hawajaingia kwenye maisha magumu wakamtenda Mungu dhambi. Lakini Mungu anawaambia no, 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 no. Nitaweka kiti. Na katika kiti nitakachokiweka siwezi kuacha utawala usiokuwa na mafuta. Kwa nitahakikisha naweka kiti. Lakini katika utawala nitakaoweka katika dunia, sikiliza Musa, nitahakikisha upako wa kikuhani. Nitahakikisha kwenye kiti kuna mtu ana upako wa kikuhani. Kwa hiyo ukajiuliza, kwa nini Samuel alienda kumwagia Daudi mafuta? Ni kwa sababu kuna mtu mmoja anaitwa Musa alipanda mahali pasiri pa Mungu na Mungu akaachilia neno. Neno. Sijui ni neno gani lililoachiliwa kwako mahali pasiri. Ndio maana wataalamu wote wa giza wanapofanya vitu vyao mlimani, waga wanahakikisha wanagonga muhuri. Huu ni muhuri Mungu anaugonga. Huu ndio muhuri uliomfanya Daudi akawa mfalme. Huu ndio muhuri uliomfanya Kristo Yesu akatokea katika ukoo wa kina Daudi. Kwa Yesu hakutokea tu kwenye uwanda wa nje. Ndio maana Yesu ndani yake alibeba ukuhani, aliubeba ufalme. Haya ni maneno mazito sana na taifa takatifu. Hayo ndio maneno tutakayowaambia wana wa Israeli. Kwa hiyo Mungu anampa maelekezo Musa ya kwamba Musa, umekuja katika eneo ambalo utukufu wangu upo hapa, upako wangu uko hapa. Na tunapozungumza kwa habari ya upako, ni uwezo wa nguvu ya kiasili ya kiungu inayowezesha kazi kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema hivi, Musa akaenda akaita wazee wa watu. Unaweza kaelewa, alipopanda mahali pa juu aliwaacha wazee wote wa Israeli chini. Chini. Kwa nini Musa awaache wazee wa Israeli chini? Kuna hazina za siri zilizokuwa zimefichwa mahali pa juu, na ili Mungu aweze kuziachilia alihitaji Musa apande mahali pa juu. Kuna vitu kwenye maisha hauwezi ukavipata mpaka umefika mahali pasiri pa Mungu. Karabash. Jesus. Musa akaenda akaita wazee wa watu, akawafunulia maneno hayo yote Bwana aliyokuwa amemwagiza.
Kwa hiyo mahali pasiri ndiko mahali ambako kuna agizo, kuna oda inatolewa, iza ya Mungu au ya miungu. Ukitoka hapa kafanye research, kacheki watu waliofika mahali pasiri pa Mungu, neema walio nayo, alafu kacheki watu ambao wanamuinulia Mungu ibada za gizani kwenye milima. Ona nguvu walizo nazo, kwa sababu katika maeneo ya kiibada yaliyo na nguvu ni haya yafuatayo: mlimani, kwenye maji, iwe ni bahari au ziwani, na kwenye miti. Sasa huyu amepanda juu kwenye mlima, yuko na Mungu. Musa alipowaita wale wazee, watu wote wakaitika pamoja wakisema, hayo yote aliyosema Bwana tutayatenda. Naye Musa akamwambia Bwana maneno ya hao watu. Bwana akamwambia Musa, chekea maneno ya Mungu. Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hawa wasikie nitakaposema nawe, nao wapate kukuamini wewe, nawe hata milele. Karabasha. Mungu amemuita Musa. Musa alifanya kazi kubwa sana ya kuvusha Israeli. Haikuwa kazi rahisi hata kidogo. Siku zote anayetangulia mbele, gharama anolipa ni kubwa sana kuliko walioko nyuma. Mimi ni mtumishi, najua kutangulia mbele kutafuta chakula cha kuja kulisha. Unaweza kuelewa namna gani ambako adui anatamani tu nisinzie hivi akate kichwa changu shwa, niimbiwe parapanda, kwa sababu anaelewa utakapokuja kuachilia chakula cha Bwana, fahamu za watu zitafunguka, imani ya watu itajengeka, alafu ghafla watu watauishwa, alafu ghafla watu wataelewa siri iliyoko kwa Mungu. Kwa hiyo gharama ya mtu aliyebeba ukweli wa jambo kwenye maisha ni kubwa sana. Ndio maana unaweza ukatamani ufurahiwe kama mwingine anavyofurahiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kaa naye umuulize, gharama na mahangaiko alionayo kwenye moyo wake ni makubwa sana. Ni makubwa sana. Kwa sababu adui anatamani aondoe kilichopo ndani. Adui anatamani siri zisitoke. Kwa unaweza ukaelewa vita aliyokuwa nayo Musa ilikuwa ni vita ngumu kwa namna gani. Mungu anamuita Musa juu, anampa maelekezo. Musa anashuka haraka kwenda chini, anatoa maelekezo. Alafu Mungu anamwambia Musa, katika wingu zito nitakuja. Maana yake katika upako wangu Musa nitakuja kujifunua kwako. Kwa hiyo kama katika nguvu zangu nitakuja kujifunua kwako. Uko na watu ambao hawaelewi thamani yako. Uko na watu ambao hawaelewi umuhimu wako. Wao wanachokijua umewavusha kwenye bahari ya Shamu. Lakini Musa pamoja umetembea nao wote hao kwa miaka yote, lakini katika awamu hii sasa nataka nikutambulishe kwao. Kabla Musa hajapanda kwenye mlima wa Sinai, Israeli hawakujua kitambulisho cha Musa ni nani. Where is your identity? Kitambulisho chako ni kipi kwenye maisha? Musa ametembea na hawa jamaa muda wote huu. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria Musa ameitwa sura ya ngapi? Fikiria vurugu alizokuwa nazo na Farao ni miaka mingapi? Fikiria aliwavushaje Israeli. Ameshika fimbo, ni kiongozi as a leader, lakini walioko nyuma yake bado hawamtambui Musa ni nani. Hapa ni mahali ambako palinivuruga moyo sana, na nilikuwa niko kwenye maombi ya kutafuta msimu mpya nitaendaje.
Mungu akaniweka hapa, akaniambia msimu huu naenda kukutambulisha. Niko naomba kweli kweli, nakuja kustuka tayari saa 5 kasoro, na kule natakiwa nihubiri 5:30. Sina gari, natumia Azimio la Arusha la miguu. Ni mtumishi lakini sina kitambulisho. Ni mtumishi, unafika kuhubiri Jackson natoka. Wakati utakiwa ukae kwenye upepo wa kizungu, nyimbo ya worship inaimba, unatafakari ukuu wa Mungu, unatafakari injili ya kwenda kuiachilia. Hakuna mtu muhimu kama mtu ambaye anapakua siri za Mungu. Mimi nakwambia ni mtu muhimu sana. Ni mtu ambaye unapopata nafasi muinulie Mungu ibada, mwambie Mungu mkumbuke, mtunze yule. Si jukumu rahisi. Kwa hiyo nimekaa hapo namwambia Mungu nafanyaje hapa? Mmoja akanicheki kwenye simu, mtumishi, nimetoka hapo macho yote yamevimba. Kaa muda mrefu kwenye uwepo wa Bwana, masaa 5 natafuta neema. Nikaingizwa mahali pasiri. Alafu nilipomaliza maombi akanipa hili neno, akaniambia ikiwa kuna kitu unachoenda kukifanya kwako sasa, ninaenda kukutambulisha. Nikamwambia Mungu, mbona nasimamaga naombea watu wanapona, mbona nahubiri na kila mahali? Akaniambia no, no, nilikuwa bado sijakutambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa bado sijakutambulisha, na vita yako ilikuwa ni kwenye kukutambulisha. Mtu akanicheki, mtumishi uko wapi leo? Nikamwambia niko mahali fulani. Akaniambia napita hapo hapo. Nilisikia tu moyoni mwangu utakapokuwepo na ubiri una neno langu la mwaka ujao. Nikasema wow. Akaja akanipa lift. Tukaenda, kachapa injili, chapa injili, chapa injili. Shekeli nilizobarikiwa nazo siku hiyo ni usharika ule ule na kuhubiriki pale pale. Lakini siku hiyo mchungaji akasema nataka leo tumbariki huyu mwana wa Mungu. Amekuwa baraka sana kwenye diocese. Hebu sisi leo tuwe mfano. Mzigo unaletwa pale miguuni. Nikabaki nalia, naambia Mungu ndio kile ulichoniambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mahali pasiri palibeba utambulisho. Fikiria Musa, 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 Musa. Musa ameitwa, ametembea na msafara mzima, hawakuwahi kumtambua mpaka Mungu anapomuita mahali pasiri kwenye maskani yake. Anamwambia nimekupa neno kwa ajili ya taifa la Israeli, ya kwamba kuna ufalme na ukuhani, lakini kuna taifa teule ndani yenu. Kwa ukaenda ukawaambie. Lakini Mungu anamwambia no, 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 Musa, lazima nikutambulishe kwa hawa watu. Wewe ni hazina iliyofichwa gizani. Wewe ni mali uliofichwa mahali pasiri. Nitakapokutambulisha baada ya siku ya leo, hawa watu watakavyokutazama ni tofauti na miaka yote walivyokutazama. Kwa sababu kama nakutambulisha utukufu wangu ukiwa umekufunika, kama nakutambulisha nguvu zangu zikiwa na wewe, kama nakutambulisha upako wangu ukiwa na wewe, maana yake nama shoko rabasa ramakotayanda. Ngoja nikupe mfano nimalize. Juzi nimepelekwa airport tu Dar es Salaam karibia saa 6. Saa 12 natakiwa tena niwe airport. Nielekee Dodoma, nilikuwa na seminar. Kwa hiyo nikiwa kwenye ndege napenda kusoma Biblia, maandiko. Napenda sana maandiko. Nasoma zangu nondo pale. Kwenye ndege nikashuka. Sasa nikiwa na iPad yangu hii. Hii iPad yangu. Mimi kwanza kufundisha na iPad ni muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa mtoto wangu sio muujiza kwa sababu babake si anayo au mama yake anayo nyumbani. Kwangu mimi it's a miracle. It's a miracle. Kwa hiyo natandika, niko na iPad yangu. Gari niliacha mara wanapoita wrong time parking. Kwa hiyo kabla sijafika nikasema nipite washroom. Nikapita washroom, nikasahau iPad kwenye sinki. Nikaondoka. Hapo nawaza Dodoma na siku 2. Dar es Salaam Ijumaa. Jumamosi kanisani.
Na event ya Women is in Action. Lazima mchungaji kiongozi niwepo na askofu. Jumapili ibada tena kubwa ya kuvusha watu kwenye msimu. Kwa hiyo ninawaza hayo mambo, nikaacha na iPad washroom. Nikaingia kwenye gari. Nakaribia nyumbani, iPad yangu iko wapi? Nikafika nyumbani, natafuta kwenye gari, ulisaa lizima sioni kitu. Sikulala, nikapanga nguo zangu, nikaenda airport. Nikaenda kwenye parking pale. Nikauliza, nikaambiwa haipo. Moyo wangu kweli uliumia. Sababu nondo zilizoko humu ni nyingi, alafu sikumbuki password yangu ya iCloud, sikumbuki. Maana yake iPad haipo na nondo pia hazipo. Nilisononeka sana, mke wangu alinitia sana moyo. Akaniambia itarudi, nikamwambia electronic material. Nakuonyesha nguvu ya kitambulisho. Jumapili nimemaliza ibada. Niko total tired na madisciple na watumishi. Tumemaliza kazi. Saa 11 naelekea nyumbani. Simu yangu inaita. Kuna simu nilikuwa naongea nayo, nikamwambia hold on for a while. Nikapokea. Ni ya security wa kanisani. Mchungaji, Bwana asifiwe. Nikamwambia amina. Nikamwambia niambie. Akaniambia kuna mtu anakutafuta hapa anaitwa Hamza. Hamza leo Jumapili, eh. Lakini mwambie upatikanaji wako ni wa shida. Loni kwangu nasikia, msikilize. Nikamwambia nipe niongee naye. Akaniambia Bwana asifiwe mchungaji. Nikamwambia amina. Waendeleaje? Nikamwambia salama. Wewe majukumu? Nikamwambia salama. Nikamwambia fupisha. Akaniambia sasa Jumanne ilikuwa siku ngumu sana ya kipimo kwenye maisha yangu na familia yangu. Nikamwambia kipimo kipi? Kipimo cha uaminifu. Mie nilipishana na wewe. Wewe unasukuma begi lako na kwenye kile choo ulichotoka wewe ndio ulimrudisha mama yangu aende kwenye choo cha kina mama cha wanawake, alikuwa anakosea kuingia. Najaribu kurecall huyu jamaa anaenda wapi? Akaniambia na mimi niliingia ulikotoka wewe, nikakuta kifaa. Nikamwambia kifaa kikubwa hivi kama simu. Kwa nikakichukua nikaenda nacho, na mie nilikuwa namsindikiza dada yangu anaenda Maka kuhiji. Nikamwambia akaniambia dada yangu akaniambia, sikiliza, akaniambia iko kifaa ni cha mchungaji, ni cha mtumishi wa Mungu, hakikisha unamtafuta. Akaniambia hata ukija hapa nitakuonesha message za dada yangu, baada tu ya kubodi ameniandikia ujumbe huo, hakikisha unamtafuta huyo mchungaji. Akaniambia nilipofika nyumbani usiku mzima natafuta kufungua iPad ifunguke, ina password. Baadaye ikafunguka, nikaenda kwenye meli, email sasa aita meli, nikakuta John Sembatwa, nikagoogle, nikakuta nahubiri, nikasema Mungu mwema amenikumbuka kwa uaminifu huu, mchungaji atanibariki. Kwa hiyo akagoogle mpaka mahali reality ilipo. Kwa hiyo Jumapili amekuja kujua ni kweli mchungaji yuko hapa, ili nimletee iPad yake. Nikamwambia kwa hiyo unayo hapo? Akaniambia sina. Nikamwambia nakuja sasa hivi hapo. Nikaenda nikamkuta anasubiri, kavaa kanzu yake safi na ndala zake. Nikamwambia salamu alaykum. Alaykum salam. Kaifa lal twaib. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nimesoma Kiarabu mwaka chuo kikuu. Nimesoma Kiarabu. Kwa hiyo akaniambia wewe ndo mchungaji? Akasema ndio, wewe nakuona unahubiri watu wanaanguka. Akaniambia mama yangu atafurahi kweli kukuona. Nikamwambia twende kwenu. Akaniambia sasa nisubiri kwanza nikaswali. Nitafanyaje sasa? Mke wangu ananiambia siuende na mtu. Nikamwambia hii vurugu nitapambana nao mwenyewe tu. Nimeenda mbali ambako sijawahi kufika toka nizaliwe. Tukaacha gari, tukaanza kufanya azimio tena la Arusha. Kwenda huko chini wanakokaa. Kufika ni nyumba ya Kiislamu. Tena swala tano. Wakanipa iPad. Nikajiuliza kama si kitambulisho cha Mungu, hii mali yangu ambayo adui alikuwa anataka kwenda kuificha gizani ingerudi vipi? Amwashue you.
I assure you in the name of the Lord, hata nikiondoka katika hii dunia, hakuna kitu ambacho nitasema nimekifurahia kama kumwinulia Mungu ibada mahali pasiri. Mahali pasiri ni mahali ambako ukifika huko, kitu ambacho Mungu anakifanya ni kukutambulisha. Kitu ambacho Mungu anakifanya ni kuonesha thamani iliyoko ndani yako ya mali alizoziweka. Na ndiko mahali ambako sauti yake hutoka, maelekezo yake hutoka. Nimekupa mfano wa Musa ya kwamba alitembea na Israeli siku zote, lakini hawakuwahi kujua, hawakuwahi kujua, hawakuwahi kujua, hawakuwahi kujua, hawakuwahi kujua, hawakuwahi kujua, hawakuwahi kujua ya kwamba waliye naye ndio ana fimbo. Pamoja walimuona ishara na maajabu. Unaweza ukawa huko kazini, lakini watu hawatambui nafasi yako, wanajichukulia mko sawa, wakikutazama na kuona mko sawa. Mnaweza ukawa hata huko kwenye familia yako, mume wako anakuona tu ni mtu wa kawaida, mke wako anakuona ni mtu wa kawaida. Kumbe kuna kitambulisho ambacho kinapatikanika mahali pasiri, na hapo mahali pasiri kikiachiliwa kwa ajili yako, hakuna anayeweza kukizuia. Hakuna mahali pazuri kama mahali pasiri, mahali ambako utukufu wa Mungu hushuka, mahali ambako uwezo wa Mungu hushuka. Rapashakataka basanda. Musa anatembea na Israeli, lakini Israeli hawakuwahi kumtambua Musa mpaka siku Musa alipopanda mahali pasiri. Mnaomwimbia Mungu, unaweza ukawa unaimba, tunasema tumebarikiwa, lakini kitambulisho chako kiko wapi? Ya kwamba ukisimama mahali ukaimba, neema yako haitakiwi kufanana na neema ya mtu mwingine. Kitu ambacho unakiachilia hakitakiwi kulingana na mtu mwingine. Jamani, nimechoka kuona kanisa lina kopi na kupesti. Saa ifike watu waache kukopi na kupesti. Ila boshoko rabasaka ramandokotayamanda sanda raboshoko robosakataya ramandokonda. Ndio maana mpenda mwanamke anaitwa Hana. Huyu mwanamke pamoja walikuwa ni wake wawili kwa mume mmoja, pamoja kuwa na mtoto, lakini maandiko yanasema mume wake kila mara walikuwa wanaenda madhabahuni mahali pa juu kwa ajili ya kuachilia sadaka. Kwa hiyo walikuwa wanaenda mahali pa juu kwa ajili ya kuachilia sadaka. Biblia yangu inaniambia kuna kuhani alimpita, kuhani akamwambia, wewe ni mlevi, unaongea ongea nini? Na mandoro bosata. Maana yake hata kuhani na yeye alikuwa hajui ya kwamba huyu yuko mahali pasiri. Kuna maelekezo anapewa, kuna taarifa anapewa, kuna namna anapewa. Ukiona nabubujika kwa Mungu, niache kwa Mungu wangu, kuna mahali pasiri ananiweka. Orabashakanda. Ukiona natoa sadaka zangu, niache nitoe sadaka, kuna mahali pasiri nawekeza. Ukiona nafunga, niache nifunge, kuna mahali pasiri napatafuta. Kuna hazina yangu ambayo macho yangu hayajawahi kuona, masikio yangu hayajawahi kusikia. Kuna mambo macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia, yanapatikanika mahali pasiri. Biblia yangu inaniambia huyu mwanamke alikaa mahali pasiri, akasema inyeshe isinyeshe, ipige isinipige, sitatoka mahali pasiri. Mume wake alimwacha mahali pasiri. Ni bora watu wakuondoke waseme haufai, lakini uko mahali pasiri. Ni bora watu wakukimbie. Warobo shaka na yamanda rokota yamanda. Mume aliondoka, mke mwenzake aliondoka, watu walimwacha mahali pasiri. Akasema sitaondoka kwenye maskani ya Mungu wangu, hata kama mimi ni tasa, hata kama mimi sizai, hata kama mimi sina mtoto, ninaomba kila Siku kutafuta njia, hakuna njia inaonekanika. I won't leave my God. I won't leave my Father. Sitamwacha baba yangu, sitamwacha Mungu wangu. Waseme wasiseme, sitatoka kwa Jehova. Wapige kelele wasipige, sitaondoka kwa Bwana, maana ndiyo mahali kwangu kwa siri, maana ndiyo mahali kwangu panapofaa. Biblia inaniambia aliendelea kukaa madhabahuni. Anakesha, yuko madhabahuni. Ndio maana usimdharau anayekesha kwenye uwepo wa Bwana. Usimdharau anayemtafuta Jehova. Usimdharau anayejua siri ya kumwomba Mungu. Usimpese. Unaweza ukamwona kila Jumanne anakuja kama teka, ukamwambia matokeo yako wapi? Majibu yako wapi? Mbona unafunga? Mbona unaomba? Lakini hakuna majibu. Kumbe yuko mahali pasiri. Kumbe yuko mahali pasiri. Kumbe yuko maskani pa Bwana, maskani panapofaa. Biblia yangu inaniambia kuhani akaserenda, akamwambia Bwana akupe haja ya moyo wako. Ilikuwa asubuhi, ilikuwa ni mchana, mimi sielewi nyumbani kwake alirudi lini, lakini Biblia inaniambia huyu ndio alibeba mimba na yeye akazaa mtoto aliyeitwa Samueli, yeye aliyetengwa na Jehova toka alipokuwa tumboni. Samueli aliyekuwa ni mnadhiri wa Bwana, aliyesimama kuwa mwamuzi wa Israeli, aliyerudisha heshima ya Mungu iliyokuwa imeondoka. Mungu akajifunua. Waisraeli wakasema kupitia Samueli sanduku limerudi. Mahali tulipofika tumemuona mkono wa Bwana. Wakasema Ebeneza. Ebeneza asingejifunua kama Samueli angekuwa hayupo. Usikate tamaa hapo ulipo. Mungu hajakusahau, Mungu hajakuacha. Kuna siku atajifunua, atajifunua, atajifunua. Akijifunua watamuona Mungu wako. Akijifunua watamuona Mungu wako. I say, huu ni msimu mpya, lazima tuanze na sanduku la agano. Huu ni msimu mpya, lazima tuanze na Mungu. Huu ni msimu mpya, lazima tuanze na Mungu, lazima tuanze na Mungu. Biblia yangu inaniambia huyu mama akazaa mtoto akaitwa Samueli, akasema huyu ni sadaka yangu ninayoiachilia mahali pasiri pa Bwana. Samueli akaachwa madhabahuni akiwa ni malimbuko ya Bwana, akaachwa madhabahuni Samueli. Samueli akawa ni mtu mkuu, Samueli akawa ni mtu mkuu. Hauwezi kuelezea historia ya Israeli pasipo Samueli kutajwa. Hauwezi kuelezea historia ya sanduku la Mungu kurudi pasipo Samueli kutajwa. Ninaona watu wakubwa hapa, ninaona majasiri wakubwa hapa. Hata kama mambo yaendi, hata kama mambo yamegoma, kuna mahali pako pasiri. Kuna siku pata kujibu, kuna siku pata kujibu, kuna siku pata kujibu, kuna siku pata kujibu, kuna siku pata kujibu. Ninasema saa imefika, tunapanda mahali pa juu palipo na tanuru la moto, palipo na moto, na umoto hatuendi kuuwasha, tayari umoto umewaka, ili tuingie humo ndani. Iroboshakatakaba ramando kotayamanda korabababababa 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 korabababababa. Kuna watu msimu huu Jehova anaenda kuwatambulisha. Kuna watu msimu huu Jehova anaenda kukutambulisha. Jehova anaenda kukutambulisha. Kuna watu msimu huu Mungu anaenda kukutambulisha. Kuna watu msimu huu Jehova anaenda kukutambulisha. Ninatamka kwa mamlaka niliyopewa na Mungu aliye mbinguni, huu ni msimu wa kwenda kutambulishwa kwako. Huu ni Msimu wa kwenda kutambulishwa kwako. Huu ni msimu wa kwenda kutambulishwa kwako. Haijalishi wamekuacha umekaa, haijalishi wamekuacha umechuchumaa, haijalishi wamekuacha, lakini watakuona unatembea, watakuona unakimbia, watakuona unaruka. Mungu aliyemtambulisha mama yake na Samueli, baada ya kumzaa Samueli alizaa na watoto wengine. Kuna watu baada ya utambulisho wao huu, kuna vitu vingi vinaenda kuzaliwa kwao, kuna vitu vingi vinaenda kuzaliwa kwao. Ukiona namlilia Mungu, jua natafuta mahali pasiri. Ukiona nafunga na kuomba, natafuta mahali pasiri. Ukiona namtumikia Jehova kwa namna hii na ujasiri huu, jua nilifika mahali akanambia, mwanangu, niko na wewe, niko na wewe, niko na wewe. Nami nimetumwa nikwambie, yuko na wewe, yuko na wewe mpaka ukamilifu wa dahari. Hajakuacha, hajakusahau. Unayopitia leo ni matayarisho. Bwana Mungu, nimekuja mbele zako, nimekuja nikuabana naye ramakota rabosokotaya moyo wangu huu tadabashakana turulutu nimako sho pasakata rutu.
Surutu sina haraka kuondoka mbele zako, mahali hapa ni pazuri
Mahali hapa ni pazuri kama nini, kama nini mahali pasiri.
kama nini,
E Mungu wangu, e Mungu wangu, e Mungu wangu, uwepo wako
e Mungu wangu, uwepo wako umenifunika,
Jesus, Jesus
uwepo wako umenifunika mahali hapa
ni pazuri.
ni pazuri
Jesus,
kama nini, Mungu wangu, Mungu wangu, uwepo wako umenifunika, uwepo wako umenifunika, uwepo wako umenifunika, mahali hapa ni pazuri kama nini, E Mungu wangu, uwepo wako umenifunika, uwepo wako umenifunika, uwepo wako umenifunika, uwepo wako umenifunika, umenifunika, uwepo wako umenifunika, uwepo wako umenifunika, neema yako imenifunika, nguvu zako, zimenifunika, nguvu zako zimenifunika, nguvu zako zimenifunika, Nguvu zako, nguvu zako, rebesa tataka, rika satataka, rike posate, rike satotoko, rebosata, nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako.
Nguvu zako zimenifunika, nguvu zako zimenifunika, nguvu zako zimenifunika,
Hey, nguvu zako, nguvu zako.
nguvu zako zimenifunika.
With all my heart, I give you praise.
Mahali hapa ni pazuri kama nini.
Give you praise. I give you praise.
Uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako. You are here, my Lord. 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 You are here, my Father. You are here, my Lord. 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 You are here, my Father. You are here. Oh. Aripano. Aripano. Jesu aripano. Aripano. Makatendeka. Makatendeka. Mazuva ose. Yobobo shakara.
Uko hapa,
You are here, my Lord.
uko hapa,
You are here, my Lord.
uko hapa,
Korabashaka.
uko hapa.
Korabashaka. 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 Korabashaka rabasakata. You are here, my Father. You are here, my Lord. You are here.
Twakuinua,
Oh, oh, you are here, my Lord. Oh, oh. Huu ni msimu mpya Bwana. Huu ni msimu mpya wa mwaka wa fedha wa serikali. Huu ni msimu mpya katika awamu ya pili ya mwaka. Huu ni muhula mpya e Bwana. Ikorobosaka. Tuchorobosaka. Korababababababa. Ikorobababababa. Kerarare. Yeah. In the new season, my Lord. In the new season, my Lord. Sijui utendavyo, ninajua kwenye season hii unaenda kukamilisha, unaenda kukamilisha. Korababababababa. You are here, my Lord. You are here, my Lord. Uko hapa, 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 uko hapa.
uko hapa. Sijui ufanyavyo, sijui utendavyo,
It's here.
Kile nachojua ukiamrisha
Simama hapo ulipo, nguvu zake zimetufunika.
vinakamilika.
Nguvu zake zimetufunika kweli.
sijui utendavyo,
Nguvu zake zimetufunika.
sijui ufanyavyo,
The anointing is too heavy.
kile nachojua
Za Mungu zimetufunika hapa.
Ukiamrisha vinakamilika. E Bwana, sijui
Sijui utendavyo,
Nguvu zake zimetufunika hapa.
sijui ufanyavyo,
Nguvu zake zimetufunika hapa.
kile
Natamani ungeona.
nachojua umeamrisha vinakamilika.
Ninaona ishara ya mwanga.
E Bwana, sijui
Sijui utendavyo,
ufanyavyo,
sijui ufanyavyo,
Sijui.
kile nachojua
kile nachojua umeamrisha vinakamilika.
umeamrisha kamilika. E Bwana, sijui
Sijui utendavyo,
unavyofanya Bwana,
Yesu, sijui ufanyavyo,
nachojua
kile nachojua umeamrisha
ukiamrisha.
Nyosha mikono yako juu.
vinakamilika.
As a servant of God, the anointing here is too strong. It is too heavy. Ninaona muhuri wa moto unagongwa kwenye mapaji ya watu ya uso. Ninaona muhuri wa moto. Ninaona muhuri wa moto. Kuna watu 21. Ninaona muhuri wa moto unagongwa. Yesu, nagongwa muhuri wa moto. Ninaona muhuri wa moto. Ninaona muhuri wa moto kwenye mapaji ya uso. Ninaona muhuri wa moto kwenye mapaji ya uso. Wengine mmesimama huko, wengine mko online, wengine mko kwenye Radio Shalom. Ninaona muhuri wa moto unagongwa. Ninaona muhuri wa moto unagongwa. Muhuri wa moto unagongwa. Here we are, my Lord. Here we are, my Lord. Here we are, here we are, here we are. Nyosha mikono yako juu. Jesus, this is you, God. Ninaona upinde aliouona Nuhu, na nauona upinde juu ya maisha ya mtu hapa. Na Mungu ananiambia leo kuna kitu amekiachilia cha upinde, na itakuwa ni ishara ya kwamba yuko na wewe. Hii ni ishara ya kwamba yuko na wewe. Hii ni ishara ya kwamba kwenye msimu yuko na wewe. Hii ni ishara ya kwamba kwenye msimu, kwenye msimu, kwenye msimu, kwenye msimu, hii ni ishara ya kwamba kwenye msimu huu yuko na wewe, yuko na wewe. Touch. Naona upinde, alafu ananiambia ni ishara niko na wao, ni ishara niko na wao, ni ishara niko na wao, ni ishara niko na wao. Ndio maana kuna namna unasikia ndani yako ni tofauti sana. Nitaita mara tatu wa upinde. Kwa mara ya kwanza ishara ya upinde, kwa mara ya pili, kwa mara ya pili ishara ya upinde. Yeah.
Ishara juu yako, iwe ishara juu yako, iwe ishara juu yako. Take it. Pokea, pokea, pokea. Ninaona barua. I see a letter. I see a letter. Na hii letter naona ina muhuri mwekundu, lakini naona email yenye maelekezo inayosema amepitishwa, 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 amepitishwa. Watu wanarejeshwa, watu wanarejeshwa, watu wanarejeshwa, watu wanarejeshwa. Ora ba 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 ba. Touch. Pray the way you feel inside you. Omba namna unavyosikia ndani yako. Si kitu cha kawaida hichi. Setea. Nekandaya. Ndokotaya basa. Ndekataya. Ninaona farasi wanakimbia. Ninaona farasi wanakimbia. Ninaona farasi wanakimbia. Mungu ananiambia naweka miguu ya farasi kwake. Ninaweka miguu ya farasi kwake. Ninaweka miguu ya farasi kwake ili akimbie anakotakiwa kwenda. Anaambia ameweka miguu. Ninaomba chupa za maji tatu. Naomba chupa za maji tatu. Huu ni msimu mpya. Huu ni msimu mpya. Huu ni msimu mpya. Huu ni msimu mpya. Nyosha mikono yako juu. Huu ni msimu mpya. Ninaona miguu ya farasi kwa mtu. Alafu Mungu ananiambia ninaachilia msimu mpya. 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 Mikono yako juu. Pray in tongue. Pray in tongue. Pray in tongue. I feel God in this house. Pray in tongue. God is doing something to you, my son. I see the divine change in your life. Oh, I'm sowing a seed kwako. This is my seed toward your life. Go and light this date. I sowing this seed. Take him back to the new identity. This is the new identity. This is the new identity. Mungu amekudesign katika international level. This is what I see. Wewe ni Musa wa nyumba yenu, uliyebeba utambulisho, na Mungu anaenda kujifunua kwako. Take it. Nyosha mikono yako juu. Pray in tongue. I want to finish. Ila Mungu ananiambia niachilie maji Yanaenda kugonga muhuri juu yako. Na kuna watu maji haya yatakapoanguka mahali popote kwenye miili yao hawataweza kuhimili hiyo nguvu, na wengine ndio wanaingizwa kwenye majira yao mapya. Korobosaka, korobosaka, korobosha, korobosha, korobosha. Yes, yes. Touch, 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 touch. Upande huu kuna watu watatu ninaona wameshika bendera ya Tanzania. Upande huu haujawahi kufanya chochote cha maana, lakini hii ni ishara, you are going to do it. This side, this side, touch, touch, touch. Touch, touch, touch. I wish you could know what is happening. Touch. This is the sign. Touch. Mwache tu kwenye viti. Touch. You are going somewhere. You are going somewhere. Touch. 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 This is God. Touch. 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 Wherever you are, pray, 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 pray. Pray. Ketekataka. Korobosa. Whenever there is a power of God, anything can happen. Touch. I see leaders here. Naona viongozi hapa. Naona viongozi hapa. Naona viongozi. Touch. Touch. Bwana Mungu tunayemtumikia akubarikie na akulinde. Hii ni ishara umeingia kwenye msimu mpya ukiwa katika uwepo wake. Akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Akuinulie uso wake na akupe amani, na kuweka wakfu kwa ajili ya msimu huu. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Twendeni kwa amani ya Bwana.